Ya Rabbi uliyeumba mti huno wenye shani, ameuliza wa mamba, Mola ni mjibu nini? Kwa unyonge na kuomba, zing'arishe zangu mboni. Leo tupo kivulini, tumshukuru Muumba. Mti uliouimba Mahmudu Hamsini, mbona si uoni shamba, angeli ukosa nani? Au unatuperemba, upime zetu mizani. Leo tupo kivulini, tumshukuru Muumba. Mti huu ulovamba uene duniani, upitile kila nyumba, waukwe wote nyuni, sio mti wa mkwamba, wachome miguuni. Leo tupo kivulini, tumshukuru Muumba. Mizizi mingi myembamba ipenye hadi rohoni, wala hauna mafamba, waota usipodhani. Ladha yake waloiramba, tena watamani nini? Leo tupo kivulini, tumshukuru Muumba. Kamwe hau.
Tunamwita Mwalimu Nyenje Chande atueleze mada ya Uislamu na Waislamu. Tafadhali karibu. Uislamu na Waislamu, tafadhali karibu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Mihambwe, Waislamu pamoja na wale wasiokuwa Waislamu, akina baba, akina mama, kwa pamoja ima niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imehukumiwa na mwenyekiti wetu wa kikao ya kwamba ina nihudhurishe mada yenye kichwa cha habari kisemacho Islamu na Waislamu. Maana yake ni kwamba wananitaka nieleze kwamba Uislamu ni wa namna gani na Waislamu hivi leo wakoje. Kwa kifupi, kwamba mada hii ni kabani au mzani wa mtu kujua niko sawa ima siko sawa. Ieleweke wazi kwamba unapozungumzia Islamu maana yake unazungumzia dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema ndani ya Qur'an tukufu pale alipotujulisha ya kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu akasema inna dina inda Allahi lislam, kwamba hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, na ya kwamba hawakuhitilafiana wale waliopewa kitabu ila min ba'di ma jaahumul ilmu, ni baada tu ya wao kuwafikia elimu, baadhia bainahum, kwa sababu ya uasi baina yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba dini mbele ya huyo Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ilikuwa hakuna haja ya kufahamishana hilo, lakini kwa nini tunafahamishana? Ni kwa sababu wako watu wanaofikiria ya kwamba dini ya Uislamu ni mali ya kikundi fulani. Sasa mimi nimesoma aya Mali ya wao, na wanafika mahala wao wanakuwa ndio wakata fatwa kwamba huyu anaweza akawa Muislamu na huyu sio Muislamu. Ieleweke wazi kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo Mungu aliileta hapa kwa kanuni maalumu ambazo mtu akifuata hizo huyu anakuwa Muislamu. Wala kama hawajui, lakini sasa imefika mahala watu wanaghafilika, wanasahau misingi kwamba dini tukufu ya Kiislamu, waliojiunga na Uislamu zama za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi wote mnajua kwamba shahada ndiyo ilikuwa msingi. Walikamatana mikono na Mtume, wakasomeshwa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyu mtu aliyekubali maneno hayo kwa dhati yake ndani ya nafsi yake alikuwa Muislamu. Leo hali sio hiyo. Mtu anaweza akawa anakubali hiyo shahada, ataswali swala tano, atafanya kila kitu kinachohusiana na dini ya Kiislamu, anajitokeza mtu anasema huyu sio Muislamu. Sasa hii ni bahati mbaya. Kuanzia leo mtu wa namna hiyo ukimsikia ujue kwamba huyu bwana Uislamu alionao sio wa Mungu, kwa sababu Uislamu wa Mungu una sera zake. Kwanza una nguzo tano za Islamu na una nguzo sita za imani. Hizi ni jumla 11. Kama hivi huyu mtu anafuatilia, wewe unasema wewe sio Muislamu, wewe unatakiwa upimwe, una matatizo. Wewe unatakiwa upimwe. Lakini hata kama hukupimwa, wewe mwenyewe ujiulize kwamba sasa dini ya Islamu nayohitaji mimi ni mtindo gani? Yaani unataka kwamba kibali cha dini ya Islamu kiwe ni kanzu. Ukivaa kanzu ndio wewe Muislamu, ukifuga ndevu ndio mimi Muislamu. Yaani kwamba labda mimi sijaelewa kwamba mtu unafikaje kumkataa mwenzio kwamba sio Muislamu eti kwa sababu Yesu suruali yake imeteremka, kwamba alikuwa fupi. Aliyesema kwamba ukitaka kuwa Muislamu suruali yako inatakiwa iwe fupi ni nani? Wakati Uislamu una nguzo zake zinaeleweka. Kwa hiyo moja, nimesema Uislamu ni mali ya Mwenyezi Mungu na sisi ni wafuasi wake. Na ukitaka kuwaita wenzio katika dini, Mwenyezi Mungu amepanga ndani ya taratibu yake katika Qur'an tukufu sura ya 16 aya ya 126. Anasemaje? Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu hii kwa hekima, wal mau'izati hasana, na kwa mawaidha yaliyo mema, wajadiluhum billati hiya ahsanu. Ukitaka kujadiliana na wenzako jadiliana kwa njia iliyo bora. Inna rabbaka, hakika Mungu wako huyo, a'lamu, yeye ndiye anayefahamu, biman dhalla an sabilihi, aliyepotea katika njia yake, wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndiye anayemjua aliyeongoka. Sielewi nirudie kwamba haijaeleweka. Mungu anasema Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwamba nani kapotea na nani hajapotea. Ukifanya hiyo kazi wewe unakuwa mshirikina, unataka kujifanya wewe Mungu unayejua kwamba hao wamepotea na hao wanakwenda motoni hivi na hivi. Kazi ya wewe sio kuhukumu, ni kueleza imani yako sawa na unavyoelewa, lakini sio kutukana wenzio. Ukifanya kazi kama hiyo ya kwamba wale watu wa motoni hivi na hivi, wale makafiri hivi na hivi, kwanza na kuanzia leo nawaambieni, ukimsikia mtu anasema hivyo ujue huyu dini haijui. Kama yeye hamjui kafiri, leo tutajulishana. Kwa hiyo nilikuwa naeleza kwamba hapa sisi tumekuja, mada niliambiwa nieleze na mwenyekiti ni Uislamu na Waislamu. Kwanza nimeanza kuujulisha huo Uislamu ni wa namna gani na ni wa nani, kwamba Uislamu ni mali ya Mwenyezi Mungu na sisi ni wafuasi wake, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua huyu kapotea na huyu yuko sawa. Kanuni hii hajaachiwa mtu. Katika aya hii ya 20, 21 ya 21, kwa sababu dini hii ya Islamu aliyopewa aitangaze kwetu ni mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anasema fa in hajuka, na kama watakuhoji, fakul, Sema aslamtu wajhiya lillah, kwamba mimi nimejitupa kwa Mwenyezi Mungu, wa man tabani, na wale walionifuata. Kwa hiyo unatakiwa utambue wazi kwamba ukitaka kuwa Muislamu wa kweli ni lazima umfuate nani? Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo wewe ndio unakuwa Muislamu wa kweli. Hayo sije ikaelewa kwamba bila shaka yeye alikuwa akiishi sehemu fulani, basi mtu aende kule ndio kinachoelezwa. Kumfuata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maana yake anafuatwa kwa kauli iliyotangazwa ndani ya Qur'an tukufu ambayo Muhammad mwenyewe aliifuatilia, na wafuasi wake wanatakiwa wakamatane na Qur'an tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo wewe unakuwa mfuasi wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama unataka kuwa mfuasi iweje? Tuulize Qur'an tukufu. Dalili ya wanaofuata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaikuta ndani ya sura ya Al-Baqara, yani sura ya pili aya 286. Aya hii Mungu anasema amana rasulu bima unzila ilayhi, mtume ameamini yale yaliyoteremka kwake. Walmu'minina kullu amana billahi, na waaminiwa pia wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. Haikuachia hapo, akasema la nufariku baina ahadi min rusulihi, wao hao wafuasi wa mtume hao hawatofautishi mitume miongoni mwa mitume wa Mungu, kwa sababu jambo la Uislamu isifikiriwe kwamba ni swala tu la kutunisha tunisha mishipa ya shingo, kutukana watu ukadhani kwamba mimi naenda peponi kwa kutukana watu, au kubadilisha macho kuwa mekundu, labda sasa kwa mtindo nitaandikwa mimi kwenda peponi. Ni swala linalotakiwa kuwa makini kusikiliza sera ambazo Mwenyezi Mungu anazieleza, alafu wewe ukifuata hivyo ndio unakuwa Muislamu na unakuta kuwa na matarajio ya wewe kwenda wapi? Peponi. Hapa Mungu anasema mtume ameamini yale yaliyoteremka kwake, na waaminiwa pia wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakaamini malaika wake, wameamini vitabu vyake, wameamini mitume wake, na hawatofautisha hao mitume hata mmoja, kwamba huyu namtaka, huyu simtaki. Ukimsikia mtu anasema mtume huyu mimi simhitaji, lakini huyu ndio naye kubali, ujua amekiuka masharti haya. Huyu apimwe, ana mashaka na Uislamu wake. Huyu apimwe, ana mashaka na Uislamu wake. Sizungumzi kauli yangu, hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Sasa muumini au Muislamu wa kweli anatakiwa aweje? Azingatie mambo haya yanayoelezwa. Qur'an tukufu katika sura yake ya 3 aya 32, Mwenyezi Mungu amesema ana Mtume Muhammad kwa kusema kul, sema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, kama nyinyi mnamtaka Mwenyezi Mungu, Mtume anasema nifuateni mimi. Kwa maana afuatwe mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yuko mtu ana jazba ya kumtamani Mwenyezi Mungu awe karibu naye, basi huyo anatakiwa afuate taratibu ambazo mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo, kwamba mtume hata siku moja hajawahi kukaa mahala anawatukana makafiri. Kama tunavyoona sasa, watu wamevaa makanzu wanafika mahala, baada ya kuelezea aya za Mungu, wao wanafanya kazi ya kuwatukana watu fulani kwa ajili ya imani yao. Hao wale makafiri hivi na hivi, mtume hajafanya hivi, bali yeye alieleza uzuri wa dini yake, kwa anayetaka na afuate. Ila makafiri ndio walimchukia Mtume Muhammad. Lakini tatu, kundi la waaminio halikupata kuwashambulia kwa maneno na matusi wala ambao hawakuwa Waislamu. Na ndio maana nimetoa aya hapa ya namna Mungu anavyoeleza namna ya kuwaita watu katika dini, kwamba wao walikuwa waliendelea kutulia na kuwa wastaarabu, na wakati wowote alipojibu hoja za kikafiri bado hawakujibu kama walivyofanya wao. Tunaona waliohangaika na hao ni hao akina Abu Lahab. Abu Lahab ndio mtu aliyehangaika kupita kila njia kuwazuia watu wanaoingia jiji la Maka kwamba hapa kuna mtu anaitwa Muhammad, maneno yake yanavutia sana, msimkubali mtu huyu, huyu mtu kapotea, kesha acha dini ya wazazi wake.
Hiyo kazi leo kuna wanaoifanya. Baada ya kuelezea uzuri wa imani yao, wao wanakaa mahala kutangaza kuwazuia watu wasikubali imani fulani. Nini kinachowafanya? Wanayo mashaka ya kwamba kile kinachoelezwa na wale ni ukweli ulio wazi. Kama hatukuzuia watu watafuata ukweli ule. Kwa hiyo ieleweke wazi kwamba wakati mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anafikisha ujumbe wake kwa watu, makafiri walichukia. Leo wewe unatakiwa ujiepushe kufanana na hao, unatakiwa kujiepusha kujifananisha na hao, na badala yake wewe ukitaka kujadiliana na wao, tumia njia ambazo Qur'an tukufu inaeleza, kutana nao, fanya mijadala ya kiustaarabu, huku unabadilishana mawazo juu ya hili. Lakini ukijifanya tu kwamba mimi sasa nitakaa hapa nachafua umma huu na watukana watu hawa na kuwadhalilisha, pengine hii ndiyo dini, hiyo kazi unayofanya utaishia motoni. Na ndio maana mazingira yako hivi kwamba wewe ukimkataa mtume wa zama zako, yaonekana kwamba wewe umekataa mitume wote waliopita. Maana jeuri hilo ungekuwepo zama za Ibrahima, wewe Ibrahima usingemkubali. Ieleweke wazi kwamba leo Waislamu tunasahau sera za Qur'an tukufu na badala yake tunatunga sera za kichwani mwetu. Hapa nilisema hii walale akhiratun isikuchanganye, kwa sababu katika sura ya 93 aya ya 5 kuna maneno kama haya. Kulikaa siku kadhaa mtume hakushukiwa na Jibril, watu wakaanza kumfanyia ziaka, yani kumfanyia kwamba lile jini lake lile lililokuwa likimdanganya danganya sasa hivi limetoka. Basi Mwenyezi Mungu akasema maneno kama haya niliyoyasema kwamba sio kila akhira ukiisikia inamaanisha kiama. Mungu anasema walala akhiratun khairun laka min al-ula, wakati ujao ni bora zaidi kuliko wakati uliopita. Na ndio maana nikasema sio kila ukisikia akhira wewe ujue sasa akhira hii ni kiama. Muumini anapimwa kwa vitu vitatu. Kwanza, amini aliyeshuka kwa Muhammad; pili, amini aliyeshuka kabla ya Muhammad; pili, amini kuyapokea haya atakayomkuta katika zama zijazo. Ukikubali hivi vitatu, hapo tayari ieleweke kwamba kalima ya hiyo aya niliyoisoma ni unzila alladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Hii wao inaunganisha sentensi zile zile za mwanzo pamoja na hili linalokuja mwishoni. Kwa hiyo kama una mapungufu juu ya hapo kwamba leo hii wewe unajisikia mambo ya sasa huyataki na unayakubali tu yale ambayo umewakuta wazazi wameyakubali, wewe una tatizo na bado unatakiwa ujipange upya, ukubaliane na habari zinazokuja hivi sasa sawa na mazingira ya Qur'an tukufu ilivyo. Kama unapata itikadi sio dini tukufu ya Kiislamu, sawa, unaweza ukaishi kama hivyo unavyotamani, lakini ukifuata sera za Qur'an tukufu unatakiwa uwe una mapungufu juu ya kuamini vitu vitatu vilivyoshuka kwa Mtume, vile vya kabla na vilivyokuja, vinavyokuja zama hizi tulizonazo. Tunachokieleza hapa ni Uislamu, na Uislamu ndio dini pekee ya Mungu, kiasi kwamba Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislami dina, kama mtu atataka dini isiyokuwa ya Kiislamu falan yukbalu minhu, kwamba yeye kwake hakitakubaliwa chochote. Na Uislamu ndio huu unaoeleza. Kama wewe sasa hutataka kufuata masharti haya ambayo mimi nayasoma ndani ya Qur'an tukufu, ujue kwamba wewe unaukataa Uislamu. Hapo sasa haitajalisha unavaa kanzu, umehifadhi ndevu nyingi, kofia yako nzuri, yaani umependezea, una vilemba vya kutisha, umejifunikaje na nini. Mungu angalia habari hiyo. Hii kanzu mimi niliyovaa si gauni tu ile ya kiume, kwani humu kuna nini? Hii si gauni tu ya kiume ikaitwa kanzu. Watu wanaodhani hii ni dini, Muhammad alikuta hii watu wanavaa kabla yeye hajazaliwa, na wala yeye hakuvaa kwa ajili ya dini. Yeye alivaa kama mavazi aliyowakuta wazazi wake wanavaa.
Sasa utasemaje? Hata wasanii akina Bob Marley, unawaona mazingira yao, wanajifanya wao na ndevu ndevu, unafikiri kwamba kabisa unaweza ukamkaribisha kwenye jukwaa kama wewe dini yako ni ndevu. Hebu jamani, kama sasa dini iko kwenye ndevu, sasa Wachina mnawapeleka wapi? Maana hawana ndevu. Kwa hiyo mnawazuia kwenye dini yetu. Haya, hawa kina mama ambao hawana ndevu utawatoa kwenye dini. Kwa hiyo ishasemwa kwamba dini inajengwa kwa nguzo tano za Uislamu na kuna nguzo sita za imani. Ndani yake hakuna vitu hivi ninavyovitaja. Sifafanua hapo kwa sababu kila mmoja anajua Uislamu nguzo tano hizo ni yepi na yepi, anafahamu. Sita hizo anazijua kwamba hayo wanajishikilia leo hayapo. Kwa hiyo ieleweke wazi kwamba mazingira hayo tunayoyakamatia hayawezi kutufanya sisi tuende peponi. Badala yake tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu vilivyo na kuwaheshimu wenzako. Qur'an tukufu ndio inayotueleza kwamba usihitaje majina mabaya. Bila shaka hilo jina unalomkabidhi mwenzio siku ya Kiyama litakurudia. Sina maana ya hili ya Kadiani. Sisi Ukadiani tunapenda ituite makadiani sawa, kwa sababu wao si hawaelewi. Sisi tunaitwa hivyo kwa sababu Saidina Ahmad alayhi salatu wasalam alizaliwa katika kijiji cha Kadiani, na Mtume alieleza hivyo hivyo, alisema yanzilu Isa ibn Maryam alkaryati yukaluha Kadiani, kwamba atazaliwa au atashuka Isa mwana wa Maryamu katika mji unaoitwa Kadiani. Sasa yeye kazaliwa pale pale, na wao wakajiita jina Kadiani bila kujua wanasema nini au wanaelekea wapi. Wanadhani wakisema Kadiani nini ni kama wananitukana. Haya, hiyo kazi kwako, nishakupa uhuru, ila mimi najiita Ahmadiyya. Kama hutaki hiyo, unaamua kunipa jina la Kadiani, unaruhusiwa. Tunachozungumzia hapa, afisa mtendaji hapa anajua, pamoja na kuwa yule anasimamia sheria za serikali, lakini amesema nahitaji amani. Hiyo amani anayohitaji ndio Islam. Islam tafsiri yake unyenyekevu na utii, ndio neno Islam. Sasa tunashangaa baadhi ya Waislamu wanavilemba vizuri, lakini wanafikiria kwamba mimi ningejivalisha bomu nijilipue ili niwaue wa Marekani kadhaa au watu wa dhehebu fulani wasiokuwa sawa na mimi niwaue wao, alafu mimi naenda peponi. Aliyekudanganya hivyo nani? Iko pepo ya wao kuua watu alafu naenda peponi? Na wakajiita kwamba Waislamu wenye itikadi kali. Uislamu huu una upande wako, kwa sababu Uislamu ni unyenyekevu, utii na amani. Unapokaa wewe Muislamu, wenzako wote wapate amani, isiwe bugu kwa sababu ya wewe. Lakini wewe unakaa mahala watu walali usingizi kwa ajili yako wewe, alafu wewe unasema mimi Muislamu. Muislamu wewe nani? Amani walai Mtume akudanganya kwamba watatokea Waislamu wa majina na wewe uko huko huko. Wewe sasa Uislamu wako ni wa jina tu la Twaha Rashid, tena wanaanzia Abdul Rashid. Kama kwa hali hiyo wala hutafika popote. Yaani hiyo kwa sisi walao tunaitwa malola kongwe, majogo ya wai. Yaani kwamba una dini tu ya kuwaonyesha wanawake wakuone kama wewe una dini, hakuna kitu. Kwa kimsingi dini tukufu ya Kiislamu sio dini ya kuchonga kiasi wewe uache mwongozo uwe unachukua mawazo ya kichwani mwako unawafikishia watu. Ni dini yenye taratibu kadhaa tena zilizoandikwa ndani ya Qur'an tukufu. Mwanzo tu wa kitabu, Mungu akasema kitabu la raiba fihi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hudan ni mwongozo lilmuttaqina, kwa wale wanaotaka kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwongozo unapatikana ndani ya Qur'an tukufu. Kundi hili la jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya linachukiwa, linakataliwa, linatukanwa kwa sababu tu ya kusimamia vilivyo dini ambayo Muhammad aliiacha. Kwa hiyo kimsingi hii ilikuwa ni baadhi ya vitu vichache nikijaribu kutoa mifano namna watu wanapoweza kutulaumu. Mimi hapa nilieleza baadhi ya vitu kwa uchache tu, lakini kimsingi watu leo wako mbali mno kuliko maelezo. Leo ramli iliyoharamishwa ndani ya Qur'an tukufu Waislamu wanapiga, pombe iliyoharamishwa ndani ya Qur'an tukufu Waislamu wanakunywa, kamari iliyoharamishwa ndani ya Qur'an tukufu Waislamu wanacheza, Yaani yako mambo hapa kama muda hautatosha, kwa sababu mada yangu hii ni pana na yuko mwenzangu anatakiwa kuja hapa, lakini hapa sasa hivi ilibidi sasa nianze kueleza uozo ulioko kwa Waislamu, si maamuma, si wenzetu wasomi. Ziko 3 7 40 zilizokumbatiwa tu, hazieleweki zimetoka wapi. Leo sura ya Mtume hiyo, sura hiyo sasa inapatikana kwa suala la kutahiriwa mwanangu, mimi sasa linanilaza mzungu wa nne. Kwa hiyo ni mambo ambayo kimsingi yanakiuka masharti ya dini yetu. Islamu hii kutahiriwa, alitahiriwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku 7 akatahiriwa, bado alikaa na mama yake na nini. Lakini leo kutahiri mtoto ni ajenda ya siri, mtoto anaenda kuopa porini. Ukiuliza sema, ukionyesha onyesha hapa watu wakajua unyago ni kitu gani. Mbona hao waliyetahiriwa huku watu wanaonana? Tatizo lenu nyinyi liko wapi? Kwa kimsingi huwezi kupata shabaha isipokuwa watu kila kilichokuwa kizuri sasa kimepotoshwa. Sasa ole wako siku ile ukitaka kumtoa mtoto hii ndio shughuli utakapoiona. Unajua leo nisiulizwe ulizwe, leo siku ya kutamba ngoma leo. Sasa hiyo siku ya kutamba ngoma usiulizane. Utaona sasa mtu namna anavyomkumbatia mke wa mtu, unaweza ukaangalia hapa pana usalama hapa. Takagiza kae dakika mbili tatu utaona watu hawaonekani. Lakini kwa vile umeambiwa usinitafute leo siku ya kutamba ngoma, wewe unalizika hivyo hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba yako mambo katika dini yetu hivi leo lazima tukubaliane kwamba dawa inahitajika, uchafu mwingi umeshaingia. Kimsingi niseme Waislamu hatuko sawa. Hapo mimi naeleza vitu kwa uchache na ninapenda nikakae, lakini nielezee tu kwamba Uislamu hivi leo umeharibiwa, hauko ule ulioachwa na Mtume. Yako mambo mengi tunayoyafanya wala hayako mahali popote. Kutokana na muda uliopo, niache nafasi na wenzangu waje waseme. Nisema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mwalimu Nyenje kwa maelezo mapana sana na marefu. Ndugu wana Mihambwe, hiyo ndio jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Wakipata wasaa hawanukuu maneno ya shehe wa mahali kadhaa, mkuu wa chuo fulani mahali kadhaa. Hapana, ni Qur'an tukufu na hadithi tu. Sasa kama tunapata wasaa kuleta vitabu vya watu fulani wasio na Qur'an tukufu na hadithi, ibamitahu kabisa. Ng'ang'ania tu kitu ambacho maana Qur'an tukufu na hadithi ndivyo Mtume sasa ameeleza, nitakapoondoka vitafanya kazi vitu hivi. Naona mhadhiri wetu amedumu hapo tu namna hii.